Mambo vipi popote ulipo mfuatiliaji wangu mpendwa, moto umewaka Kenya, haswa katika ukanda wa pwani, baada ya siku chache tu ya Mheshimiwa George Kithi kupost picha akiwa na Mbosso kule Dar es Salaam, ambaye ni mmiliki sasa wa lebo ya Khan Music. Alisema kwamba walidiscuss mambo kibao yakiwemo jinsi gani ya kuandaa mziki mzuri na pia jinsi ya kupata mapato kupitia social media na digital platform zote. Ni mambo mengi wameweza kuyazungumza, hatukuweza kuyaweka wazi yote hapo, ila mitandaoni wasanii wamewaka sana. Comments ni nyingi sana pale katika posti ile ya George Kithi, watu wengine wakimsifu, wengine wakimkashifu, na wasanii mbalimbali wameweza kutoa maoni yao, na akiwemo pia Pday hakuachwa nyuma, alikuwa na haya ya kusema. It's so sad this way we are not making movies. Nasikitika sana na kupinga sana kwa hii, we don't need this at all. Dogo Richy naye hakuachwa nyuma, alikuwa na haya ya kusema, japokuwa yake yalikuwa ni tofauti na wasanii kama wanavyolalamika, ila yeye alisema hivi kwa mtazamo wake, nikimnukuu: wacha kila mtu atumie pesa zake venye anataka. Honorable George Kithi akiamua kuleta mtu yoyote anayetaka acha alete, si pesa ni zake. Hata wacha Mbosso, hata alete group yote ya Wasafi, kama yeye inamsaidia ni sawa. At Rashid Abdalla akiona kumleta Marioo na wabongo wengine sawa, kama itamsaidia na brand yake na watu wake it's okay. Hata wewe waweza ita mtu wako pia. Tusilalamike sana, haitatusaidia. Kila mtu atumie pesa yake anavyotaka. Tuendelee kutoa mziki na strategy nzuri na kupush huo mziki. BLP for life. Kila mtu na mtu wake. Sema wewe una hit song, una trend TikTok na una views nyingi tu, unalala njaa. Haha. Hivyo ndivyo alivyomalizia kusema Dogo Richy. Je, wewe shabiki wa muziki una kipi cha kusema hapa? Drop your comment hapo, bora isikuwe mbaya. Maoni yako ni muhimu. Hadi wakati mwingine.